Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wengi walikuwa wakisubiri kuweza kuona je, ni nini Diamond Platnumz Simba atakifanya ikiwa leo hii ni birthday ya mama watoto wake Zari Hassan Zari the Boss Lady. Kiukweli kila mmoja alikuwa macho yake ameelekeza katika akaunti ya Instagram, ambapo tulijua wengi lazima Simba angeweza kufanya hivyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kumtakia heri ya mafanikio na miaka tere mama watoto wake huyo ambaye anaendelea kumlelea watoto wake. Jambo zuri zaidi inaweza nikasema Simba sasa ameweza kutoa zawadi kwa mzazi mwenzake huyo bibie Zari the Boss Lady, na nakukumbusha tu kwamba Simba alifanya hata kabla ya hapo, tunaona aliweza kumnunulia gari kali kabisa mrimbwende huyo, lakini mwisho wa siku tuliendelea kuona mambo mazuri na mengi zaidi. Lakini hapa hapa utajua nini Simba ameweza kukitoa kwa mzazi mwenzake huyo, lakini pia vile vile nini amekizungumza kuhusiana na birthday ya Zari the Boss Lady. Cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, kutokana na taarifa hizo naweza nikasema moja kwa moja Simba kupitia Insta story yake ameweza kutumia kwa kuweza kumtakia heri ya miaka mingi zaidi mzazi mwenzake huyo bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady. Wengine wakisema kwamba Simba asingeweza kufanya kitu kama hicho, lakini mimi naweza nikasema kwamba mapenzi yana nguvu. Kwa sababu gani? Simba ameshindwa kabisa kuweza kujizuia au kuzuia hisia zake na kuacha jambo hilo liweze kupita. Licha ya kwamba wengi walikuwa wanashindwa kuamini, je, ni kweli Simba amerudiana na bibie Zari the Boss Lady? Lakini hili pia linaweza likawa ni moja ya chanzo au sababu ambazo zinaweza zikawa zimejibu baadhi ya maswali ya mashabiki wao ambao kiukweli walikuwa na shauku ya kuweza kujua, je, ni kweli Simba kamrudia bibie Zari the Boss Lady? Kiukweli Simba ameweza kumtakia heri ya mafanikio na miaka mingi zaidi, lakini pia vile vile akiamini kwamba Zari ni mama bora kabisa katika kulea watoto wake, lakini pia vile vile familia nzima. Na hivyo basi mimi naweza nikasema credit zote anaendelea kuzikusanya bibie Zari, na hivyo basi yeye kuendelea kuonekana ni mwanamke wa pekee zaidi kutokana na mchango mkubwa au yale yote ambayo ameweza kumfanyia Simba. Simba yeye anaamini na kusema kwamba anaomba Mwenyezi Mungu amjalie miaka mingi, azidi kuendelea kumlelea watoto wake ambao ni vichwa vyake ambavyo kiukweli anaamini kabisa kwamba Tiffah ni moja mtoto ambaye ni pendwa kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Kiukweli Simba amefurahisha sana na wengi wamefurahishwa na jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz asingeweza kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku amelifanya jambo hilo na limeonekana ni jambo la upendo zaidi. Unahisi Simba alikuwa akidhaniwa kwamba asingeweza kumtakia heri ya miaka mingi mzazi mwenzake huyo. Tunatambua kabisa kwamba Simba kabla ya yote waliweza kupeana kidogo, naweza nikasema ni break fulani ambayo kiukweli baada ya hivi siku za karibuni kusemekana kwamba wamerudiana, Diamond Platnumz walishindwana na bibi Zari the Boss Lady. Zari akiamini kabisa kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz ni utovu wa nidhamu, lakini pia vile vile kushindwa kumheshimu kwa kuweza kuzaa mtoto wa nje, lakini pia bila kumpa taarifa. Wambea ambapo aliweza kumfikishia taarifa hizo bibi Zari, kiukweli aliweza kumuuliza Platnumz na Platnumz yeye aliweza kukataa kata kata shutuma hizo na kuweza kumthibitishia bibi Zari aliamua kutunga nyimbo ambayo ilikuwa ikimsemea mtoto yule ambaye alikuwa akisemekana kwamba ni wa kwake, mtoto wa Hamisa Mobetto. Hapa anamzungumzia Dailani, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki pale pale. Simba alikuja kukubaliana na jambo hilo na hatimaye sasa naweza nikasema ndipo ambapo bibi Zari the Boss Lady akaona isiwe kesi, wewe endelea na mtu wako na mimi naamua kujikacha. Lakini mapenzi ya kweli siku zote hayafi. Wawili hao sasa inasemekana kwamba penzi moto, na Simba leo hii ameweza kumtakia heri ya mafanikio mengi zaidi mzazi mwenzake huyo, lakini pia vile vile yeye akiamini kwamba ni mama wa watoto wake na ni mlezi wa familia, na ili familia iweze kuwa bora lazima iweze kupata walezi ambao kiukweli wamekamilika. Lakini ukiachana na hayo yote, inatambulika kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja wa wapambanaji ambao hawapo tayari kuweza kuona tone lao linapotea hivi hivi. Lazima atapambana usiku na mchana ili kuweza kuona ni kwa namna gani ndoto zake zinatimia.
Naweza nikasema kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho wengi walikuwa hawaamini kama kingeweza kutokea, lakini Simba amekifanya, na huo naweza nikasema ni ukakamavu wa hali ya juu ambao wengi walikuwa hawaamini na walikuwa wakisubiria jambo kama hilo. Mimi nasema tumtakie heri ya miaka mingi na mafanikio mengi zaidi bibie Zari the Boss Lady leo hii akiwa ametimiza jumla ya miaka 40. Kiukweli ukimwona ni mrimbwende sana, mrembo kama vile ana miaka 18, yeye pia anasema hivyo, lakini kiukweli kiumri amekwenda sana, na hivyo basi anapaswa kupewa pongezi kwa sababu anaendelea kupambana na pia vile vile anaendelea kuinspire watu wengi zaidi kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kuzifikia ndoto zao za mafanikio, na hivyo ndivyo ambavyo kiukweli Zari ameendelea kukonga nyoyo za watu wengi zaidi. Ukiachana na hilo, naweza nikasema jambo kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Platnumz kuweza kutoa respect kubwa zaidi kwa mzazi mwenzake huyo kutokana na siku yake ya kuzaliwa siku ya leo hii tarehe 23 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2020. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si wote ambao wanazifikia siku zao za kuzaliwa na kuweza kusherehekea, kwa sababu hilo jambo kiukweli ni fumbo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukiona basi umeifikia siku yako na kuweza kuongeza mwaka mwingine, basi unapaswa kushukuru kwa kila kitu, na hivyo basi ndivyo ambavyo wao wameendelea kufanya. Bibi Zari the Boss Lady ametimiza miaka hiyo. Mashabiki naamini kabisa kwamba mtakuwa mmefurahishwa na jambo hilo, lakini pia vile vile kutokana na kauli ya mtu mzima Diamond Platnumz ni jambo ambalo kiukweli lilikuwa likisubiriwa sana. Mimi kiupande mwingine nasema kwamba hii familia inapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu Zari anaendelea kuchukua kila kitu ambacho kinatakiwa mwanamke ambaye anathaminiwa apewe. Kwa sababu gani? Zari ni moja ya wanawake ambao walichukua jukumu la kuweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto, licha ya kwamba kipindi kile wengi walikuwa wakimkacha Simba, na hivyo basi yeye aliona isiwe kesi, kwa nini asimbalikie kijana huyo kutoka Tandale mtoto, na mtoto mwenyewe tunatambua kabisa kwamba ni Tiffah, na moja ya sababu kubwa zaidi kuonekana Tiffah kwamba ni kipenzi cha watu wengi, lakini pia vile vile kipenzi cha baba yake mwenyewe. Hapa namzungumzia mtu mzima Platnumz. Hiyo ndiyo sababu kwamba Tiffah ni mtoto wa kwanza katika familia au mtoto wa kwanza kwa watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo basi anapaswa kupewa heshima na pongezi vile vile. Kwa sababu gani? Huyu mtoto alikuja wakati sahihi. Kuna ile kauli inasema kwamba Mwenyezi Mungu hanipi pale ambapo ninataka, ananipa wakati sahihi. Na hivyo basi Simba aliweza kupata mtoto kwa wakati ambao ni sahihi na wakati ambao anastahili, na ndio maana kiukweli Tiffah amegeuka kuwa nuru na mwangaza kwa hii familia, na hata leo hii tunaweza kuona Simba anaendelea kumtakia heri ya miaka mingi zaidi mama watoto wake huyo. Lakini nakukumbusha tu kwamba jambo hili liliwahi kutokea pale ambapo ilikuwa siku ya wanawake duniani, ambapo Platnumz aliweza kumtakia pia vile vile na kumtaja Zari kwamba ni moja wa wanawake ambao anatambua zaidi mchango wao, na hivyo basi hiyo ilitosha kuonesha kabisa kwamba Simba anaendelea kuthamini na pia vile vile anayo mapenzi ya dhati zaidi na mzazi mwenzake huyo. Kiukweli mimi naweza nikasema kama una lolote unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.